Kifungu. Hawa watoto waliweka wapi kifungu? Eh. Mucha toto. Shika hii 10, kimbia kwa Nyongesa akupee sigara, sawa? Harakisha. Nimengoja hapa. Na hao wasichana, hao watoto walienda wapi? Nafula. Nafula. Wenekesi, Nafula. Muko wapi?
Eh, papa.
Kifungu ya nyumba muliweka wapi?
Papa, tuliweka hapo juu.
Na kwanza mmetoka wapi? Nyinyi mnaangalia mambo penye inaenda huku. Nyinyi mnaharibu maneno. Kifungu mmepoteza iko wapi?
Papa, tuliweka hapo, tulikuwa tunacheza huko nyuma.
Mbona mnacheza? Mnacheza na kina nani huku?
Hakuna.
Mnacheza nyuma huku kwa nyumba ya nyumba. Si niliwaambia mkae hapa nikirudi niwapate. Nini mnafanya huku nyuma?
Papa, tusamehe.
Niwasamee alafu mmepoteza kifungu. Enda mtafute kifungu mniletee saa hii. Tumbo wanakuja. Sasa hii mambo. Hii watoto wajafagia. Wengine kuka umeleta.
Eh.
E, kiberiti yangu umeiweka wapi?
Sijui kuka.
Hapo angalia hapo kwa mlango. Kifungu bado haijakuja. Sawa. Wacha
Kuka nasikia njaa. Sijakula kitu.
wakupika lunch.
Mm.
Yaani tangu asubuhi hujakula kitu.
Mm.
Mtanimaliza. Hebu niangalie kama niko na pesa. Kama unajua kupika.
Mm.
Shika hii, wanauza maharagwe ya 10.
Mm.
Enda kula maharagwe, sawa?
Mm.
Eh. Kimbia na urudi mapema. Eh. Kiberiti yangu sasa hakuna, ndafuta basi jioni. Hata wako fagia. Yaani mambo watoto. Eh, kujeni.
Papa.
Hamjapata kifungu mbona hamjapata kifungu na niliwaachia kifungu ya mlango? Hmm? Naona venye compound inafanana. Hapa mkiona hapa ni pazuri. Natakana msome mwanze kunini. Alafu mimi nimeketi, nyinyi mmesimama. Hebu kaeni hapa chini. Umeona? Hii compound ni chafu. Anzeni sasa mtafute mafagio, mkuje mfagie. Mmesikia?
Mm.
Mm. Na muharakishe saa hii tu saa hii, alafu mimi naenda kuangalia fundi akuja afungue mlango. Tokeni hapa mara moja.
Na hata ilikuwa leo si siku yako kufagia, mbona hukufagia? Si siku yangu kufagia. Eh. Unajua yenye unaongea. Unajua. Siwaambie basi papa. Ulikuwa unaongea ongea, ambia papa ndio hii. Unajua ni siku yako ya kufagia.
Na mmalize ing'are. E, ing'are kabisa.
Sawa.
Hii mambo inaisha lini? Mambo ya mafuriko nayo. Habari kuka, mbona unakunja mangumi?
Unajua sasa kuna choo hapo kwa
Unataka mambo ya choo?
choo niko mbaya kukaa.
Kuja nikupeleke. Na sasa hii mambo kuja. Alafu unajua, hebu songeni mgeni anaenda. Hebu nikupee tishu. Shika tishu. Choo inakuanga huko, enda huko utafute. Huko nyuma.
Anakwambia sasa hii kazi patikani bana. Ni serikali ya Ruto imekuwa ngumu sana. Tu.
Na nini nanuka hapa mbaya bana? Nini nanuka hapa? Wewe kijana, kijana. Kijana, unafanya nini hapa kwa msituni?
Sasa
Wewe unaharibu hapa msituni.
si hivyo.
Unaharibu msituni, kijana.
Si hivyo bwana.
Choo. Mbona unaenda kwa choo, kijana?
Mimi hata ni mgeni tu hapa.
Unajua unaongea na nani?
Mimi ni mgeni tu hapa.
Unajua unaongea na serikali?
Mimi ni mgeni tu hapa.
Unajua unaongea na serikali? Wewe tunaenda mbele, twende tu mbele.
Wenye hii nyumba, wenye hii nyumba.
Hata sijakuwa na pesa, sijakuwa na pesa lakini twende tu mbele.
Wenye hii nyumba na wamenipeleka. Mimi ni mgeni, mimi ni mpita njia.
Sasa nipeleke.
Mimi ni mpita njia tu. Mimi ni mpita njia.
Kwa nipeleke, mbona unajua huyu anaharibu mazingira. Wewe mzee mzima hauna choo kwako?
Sasa mambo ya choo tena. Wewe si unaona mafuriko iko. Sasa ndachimba choo wakati ya maji. Ama unasema aje baba?
Mbona huna choo kwako bana? Unajua mimi sifurahi huyu jamaa anahara kwa msituni aje bana. Mzee mzima kama unakosa choo.
Choo kwanza, choo mambo ya mafuriko umeona penye imeleta shida. Saa hii mafuriko iko kila mahali, hadi hapa umeona hii ni maji imepita.
Mzee, usinipatie kitu za ujinga mzee, au nijui vizuri.
Unajua, ngoja kwanza nisimame.
Mafuriko imekuja juzi.
Choo nilikuwa nachimba. Sasa wewe si nikuoneshe pahali shimo. Kwanza achilia kijana kidogo.
Wacha nikuelezee, kijana ameniambia hivi, akawa amelemewa na haja kubwa ama ndogo, hakuja kuomba choo. Ukamwambia, ukampeleka hadi kwa msituni. Cha kushangaza mzee, hana hata tishu peke yake hauna. Wewe mzee mzima.
Tishu kwani
Juu imagine huyu kijana anatumia matawi ya ndizi kama tishu bana.
tishu ndio nini?
Mzee, mbona una choo mzee?
Choo unapika mgongo ya. Choo mambo ya choo si nimekuambia tunachimba. Mambo ya mafuriko.
Unajua mzee ndio tukienda mbele kwanza. Ama ni mambo inaenda.
Niongee na serikali.
Unajua wewe mzee unakaa mkora. Acha kwanza niwapige picha.
Unapika nani picha? Wewe unajua mzee, unajua wewe.
Hii boma napiga picha hii boma.
Unapika nani picha? Ngoja weka hii nini yako simu chini.
Mzee, mambo ni mawili. Mambo ni mawili. Unajua mzee, mimi pia ni binadamu. Na binadamu sio kichuma. Na mimi mzee nimeona uko na wasichana wazuri.
Unataka sasa nini na wasichana?
Nimeona uko na wasichana wawili.
Wasichana wachamaliza shule.
Kujeni, kujeni, kujeni kwanza. Tulia mzee. Kujeni.
Wasichana wachamaliza shule.
Kujeni, kujeni, kujeni. Kujeni ndani naenda na mgani. Kujeni. Kuja. Kuja. Kujeni hapa. Kuja. Kuja. Unaitwa nani? Na unaitwa nani?
Nekesa.
Unaitwa Nekesa. Ujue, hebu zunguka, zunguka tuone. Zunguka, turn around.
Wewe hapana sumbua watoto yangu. Unajua mzee, ndaleta shida hapa.
Unaongea na serikali. Unaongea na serikali, unaongea na serikali.
We.
Turn around.
Hapana cheza, hapana sumbua watoto. We kijana, we mzee.
Acha nenda mbeba nyasi, mwenye ako na nyashi ndio naenda na yeye.
Nyasi ndio nini tena?
Nyashi, nyashi, nyashi.
Wewe unaongelea mambo ya nyasi ama nini vitu gani?
Nyashi. Haya. Ona, unajua kupika? Unajua kupika?
Wacha kusumbua watoto. Sukuje nikuongeleshe kidogo.
Haya, acha nimechukua huyu. Huyu naenda na yeye mzee.
Unamchukua unamsomesha.
Acha nipigie serikali simu basi.
Utamsomesha?
Acha nipigie serikali simu.
Ngoja kwanza, weka hii mambo yako chini. Sasa serikali inakuja aje hapa?
Hello.
Hapa kwangu watoke huko chuo akuje hapa kwangu.
Mzee, unaamua aje mzee? Nenda na wasichana wako ama nikuweke ndani, unakosa aje choo kwa boma ama jio story.
Usishike mzee, chukua msichana.
Acha tuende, acha tuende.
Chukua msichana kwanza.
Kuja, kuja tuende. Babako amesema tuende naye. Kuja. Kuja tuende.
Unataka kuua mzee?
Kuja tuende, kuja tuende.
Unaua mzee? Ulikuwa unafanya nini? Mbona unaleta wa serikali hapa kwangu?
Sasa si wewe ndio ulinipeleka huko hivyo ama?
Mimi nikikupeleka kwa msitu, si nilikwambia hatuna choo?
Sasa unajua wewe mzee.
Mbona unaleta mambo tatanishi kwenye boma yangu?
Mzee mwenyewe sasa ndio ulinituma huko, ulikanipeleka mpaka hapo mzee.
Wewe kijana umekuwa mtu msumbufu sana.
Mzee sasa wewe ndio ulinipeleka huko hivyo mzee.
Sasa wewe
Naomba mnisamehe baba.
unafanya we mambo yako iende.
Si ati hivyo, si ati hivyo, unaona nini? Si ati hivyo. Ama sasa ndio ulinipeleka huko hivyo sasa kweli mzee.
Sasa wewe toka hapa kwangu kwanza.
Mzee sasa unajua hata huyu mimi.
Toka hapa kwangu. Huyu watoto nao. Sasa wasichana wameenda wote. Hii mambo sasa sijui itakuwa aje.
Guys, please.
Subscribe.
Spana JTV.
Pale YouTube.
Thank you for watching.